Tuelekee kaunti nambari 3 ambapo shughuli ya kufukua maiti inaendelea katika kijiji cha Kwa Binzaro huko Kilifi kwa siku ya pili sasa, baada ya maiti 5 kufukuliwa eneo hilo hapo jana shughuli hiyo ilipoanza. Maafisa wa upelelezi wanahusika na mauaji kutokana na idara ya DCI wanafukua makaburi ili kubaini idadi ya watu waliozikwa kwenye kaburi hizo.
Mpaka zikalia kama plastiki. Hii ni ile ya jana tulikuwa tukizungumza.
Tukiwa bado kwenye suala hilo la Kwa Binzaro, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema kuwa bado haijabainika kikamilifu iwapo kilichoshuhudiwa katika kijiji cha Kwa Binzaro kinahusikana na dini potofu ya mhubiri Paul Mackenzie au la. Murkomen anasema kuwa uchunguzi tayari unaendeshwa na watamnasa aliyehusika na mauaji hayo. Waziri anapendekeza kukazwa kwa serikali kuhusu waliofungwa kwa makosa ya itikadi kali kama Mackenzie na wenzake.
Because he's in remand, so you cannot deny him his phone. He was exercising his phone and he was praying for his followers wherever he was, calling them. One incident was reported to be that he called and he's still calling and praying and indoctrinating them. Let me tell you that it also calls on us to invest also more in solitary confinement for such radical elements. Because such a person, you expose them to even prison officers, he will radicalize them. Forget about fellow prisoners. Religion is very complex. You may want to blame the DCI and everybody else, but the line is very blurred between when it turns out to be a cult, and not just a cult, a cult that leads to loss of life. And that is where we are working on. And they are taking advantage of Kilifi and the environment, these big ranches.